Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Rudia tena.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Upendo Amosi, nimeokoka na mpenda Yesu. Au ukipenda kuniita unaweza kuniita pia Mama Ana au Mama Mary. Nimetokea mtaa wa Kisomboko. Mimi ninamshukuru Mungu kweli amenitendea mambo ya ajabu, kwa sababu siku zangu za hizi zilikuwa zimefunga zaidi ya mwaka na miezi miwili. Na pia kufunga nilikuwa naumwa sana
Mwanangu, basi. Siku zako za hedhi zimefunga mwaka na okay, mwaka na baada ya hiyo mwaka na miezi miwili, nini ambacho Mungu amefanya?
miezi miwili. Nikawa naumwa sana. Sasa siku moja nikamwelezea jirani yangu ambaye ni Mama Lineti, yuko hapo karibu yangu, akawa anafahamu hilo, nikamwelezea, akaniambia twende kwenye maombi kule mimi ninapoendaga. Na mimi pia nilikuwa nasali tu maeneo ya pale pale kwetu. Nikamwambia sawa, nikawa tunamuitikia lakini siendi. Siku moja akaniambia twende, nikakubali, nikaja naye.
Ndio.
Nikaombewa, nikaondoka. Nikaja tena siku iliyofuata sikujaga, nikaja wiki zijazo. Basi nikamwambia baba pia, nikamueleza, akaniombea. Akawa kila akifanya maombi ananiombea. Siku ya Jumatano iliyopita ya wiki hii basi akawa anapita anaomba akisema mirija uzazi ifunguke. Basi akasema kila mtu amwambie Mungu aje ya moyo wake. Na kabla ya hapo nilishaenda hospitali nikaambiwa kwamba mirija ya uzazi imeziba, sitaweza kuzaa tena, hata siku zangu sitaona tena. Na niliambiwa matatizo mengi mpaka ya moyo nikaambiwa niko nayo. Basi siku ile nikiwa hapa mchungaji akati akiomba, mimi nikawa yani akati ameshika tumbo nikasikia kama kitu fulani, yani kama mfuniko umefunguka.
Acha.
Nikaondoka nikaenda nyumbani. Wakati tuko njiani tulifika seminari, nikamwambia yule mama, bwana sikii kama tumbo linaniuma sana. Akaniambia kama nabii alivyosema na iwe hivyo hivyo. Nikamwambia amina. Wakati naenda nyumbani tumefika kwenye njiani, wakati anaenda kwake tukaachana, nikaenda nyumbani. Yaani nimefika pale kwangu kuna mashine ya kusaga. Wakati nakatisha tu kuona niende nyumbani kuna bomba la maji. Nikasikia kama kwenda chooni. Kwenda chooni kuangalia ni damu.
Oh. Shangilia kwa Bwana wewe. Wao wamefunga na mimi anafungua, sema amina. Na pia akikwambia watapata tabu, watapata tabu kweli, sema amina. Wapate tabu, wasipate tabu. Wapate tabu, wasipate tabu. Lazima wapate tabu, sema amina. Mwaka na miezi miwili ameokoka, anampenda Yesu, lakini kesi iko pale pale. Amefika tu kanisa ya maombi na maombezi kwa sasa, nabii anafungua mtu kama anakunywa chai. Sauti ya nabii ni sauti ya Bwana. Biblia inasema mwaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii zake ndivyo mtakavyofanikiwa. Amefanikiwa katika afya yake, sema amina. Hebu nishangilie Bwana Yesu. Mwanangu, unawezaje kuwaambia hapa Mungu anayefanya kazi mahali hapa? Unajua wengine wana wasiwasi wasiwasi. Unawezaje kuwaambia?
Mimi ninachowaambia, yani nimeamini nabii alisema Mungu anashuka mzima mzima. Kweli nimeona akashuka mzima mzima katika maisha yangu.
Wacha.